Ikoje, ina changamoto gani? Kwa hiyo huyu mke wangu bana, nilikuwa nampenda na nilimpenda sana. Kwa hiyo ifika wakati hiyo uvumilivu ukanishinda. Kwa hiyo mimi nilimwacha tu aamue mwenyewe aende wapi. Hivyo yani.
Na wewe kwa hiyo ulikubali kwenda kwa ulikubaliana na yeye aende kwa Mr. Mark.
Kwa Mr. Nani?
Eh bwana, karibu tena katika channel yetu ya Online TV. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Eh bwana, leo tupo hapa nyumbani kwa bro ambapo kitaa pia, ambapo huyu bro alinyang'anywa na yule mke wake, mke wake alikimbilia kwa Juma. Lakini mke ambaye anaitwa Sara alieleza matatizo mbalimbali ambao vitu vichache ambavyo bro hapa hana. Sasa labda yeye bro ataenda kidogo kutusimulia. Eh bwana bro, habari yako?
Shwari, inakuwaje?
Fresh kabisa. Labda bro, kwa majina unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Maga kwa jina maarufu naye fahamika kitaa kwa kitaa, naitwa Asumani.
Okay. Bwana Asumani. Kwa jina la kitaa unaitwa Asumani, lakini jina jingine la Mr. unaitwa Mr. Maga.
Mr. Maga.
Okay, sasa labda Mr. Maga unaweza ukatuambia vitu vichache ambavyo vimepelekea wewe ukakimbiwa na yule mwanamke wako ambaye anaitwa Sara.
Si unajua kwanza wewe kama unavyoona saizi dunia imebadilika, wanawake wenyewe hawa. Ndio maana hata sasa hivi ukiona mtu anaoa utasikia watu wanasema ngoja atuolee tu. Kwa hiyo inafika wakati unaweza ukawa na mke, itafika wakati unakuwa una mke, kutegemeana na unajua ndoa ni ngumu sana. Siri ya ndoa bwana, wanajua waliooa, wanajua ndoa huwa ikoje, ina changamoto gani. Kwa hiyo huyu mke wangu bwana, nilikuwa nampenda na nilimpenda sana. Kwa hiyo ifika wakati hiyo uvumilivu ukanishinda. Kwa hiyo mimi nilimwacha tu aamue mwenyewe aende wapi. Hivyo yani.
Na wewe kwa hiyo ulikubali kwenda kwa ulikubaliana na yeye aende kwa Mr. Mark.
Kwa Mr. Nani?
Kwa Mr. Juma.
Sijakubali. Sasa we mimi sijamwambia aende, yeye ndo ameamua mwenyewe aende. Ile mimi na imani atarudi tu kwangu.
Sasa yeye alivyotueleza kwamba wewe unavyoonekana kwamba yeye kakuacha kwa sababu wewe huna yani nguvu zile za kiume.
Hamna. Hii inafika tu haya maneno tu ya mkosaji.
Pia anadai kwamba huna chest kama Mr. Juma, yani wewe sio kidali afu kama hivyo, yani upo short, kwa hiyo akubaliane na wewe.
Yaani nikwambie kitu usiokijua. Kwa nini tumekaa miaka yote hii? Eh? Kwa nini tumekaa miaka yote hii? Yaani huyu tu ni maneno tu amekosa ya kuongea.
Na wewe labda huumii yeye kitendo cha yeye labda kunani kuwa na yule yani kukukimbia, huumii hilo swala?
Kuumia kupo, lakini mimi nakwambia atarudi hapa. Pale tu hamna, pale kwa Juma hana maajabu.
Sikiliza, wewe ulikuwa unamkoleza vizuri, yani kabisa ulikuwa unamfikisha, yani kama mlima Kitonga unampandisha mwanzo mwisho
Anakimbilia yule, yaani mimi namfikisha, yaani mlima wa Nyang'oro ule nampitisha Kitonga. Yaani anaridhika, yaani mimi naenda, mimi napiga mwingi bro. Kwa hiyo ndio maana hata nimekwambia hivi, mimi nakupa hii wiki haishi, utaona amerudi. Bwana huwa ananitafuta.
wakati yupo kwa Juma.
Umeamkaje? Umekula nini? Na mimi huwa sijibu.
Lakini na wewe si yule dada ulikuwa unamlea unamtimizia mahitaji kila kitu.
Yaani kila kitu, yani kila kitu. Nilikuwa namtimizia nini? Namlisha, namvalisha, kila kitu. Na huduma zote za kindoa nilikuwa namtimizia.
Sasa mbona yeye kwa sasa anamlisha Juma? Kwa maana yeye Juma pale yeye katulia tu analishwa kila kitu. Wewe swali unalionaje?
Yaani hamna bro. Yaani hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yaani ile basi tu. Kwa vile ameona wewe mwandishi unamhoji, bida weka mambo zake. Lakini mimi ndo najua kinaendelea nini. Na pale kwa Juma yupo kwa muda tu. Na pale Juma hana maajabu ya kumridhisha ile. Kama angekuwa na maajabu sangeoa Juma, anadandia dandia tu wake za watu.
Sasa pale Juma anao wachumba wawili na wote inasemekana kwamba wamekimbia kwa ume zao wameenda kwa Juma, na wewe akiwepo yule Sara ambaye ndo mke wako, wewe unalizungumziaje swala hilo?
Mimi hapo naweza nikakuta nalipinga. Kwa sababu mimi nimekamilika kile na asiamini kwamba alichokifuata pale Ni nani? Ni ndoa? Hapana. Pale labda unaweza ukanidanganya, labda wewe hapo. Labda unaweza kukuta amefuata labda kitego uchumi, hapo naweza nikakubaliana na wewe.
Juma inavyosemekana kwamba wao wenyewe walikiri kwamba Juma hana kazi yoyote zaidi ya yeye yupo tu anafanya tu kazi mbalimbali, ila hana official kazi, lakini wao wanamlea kuanzia mavazi, kila kitu anakwenda saluni.
Yaani unasikia nikwambie kitu? Ndio maana narudia tena. Yule mke wangu pale yupo kwa muda. Na hapa atarudi tu. Na lazima arudi.
Na
Maana mimi najua, yani siri naijua mimi kwamba nilikuwa nampa nini vitu adimu.
lakini we labda maumivu nayo yapata anavyoendelea kumpetipeti kule Juma hayupo kwako, unajisikia
Maumivu kawaida tu. Najua sisi wanandoa inafika wakati utalia, baadaye utanyamaza. Kwa hivi vitu tumechukulia kama hizo tu. Kila jambo la mwisho wake. Kwa hiyo mimi mke wangu kuondoka kwenda kwa Juma, ili swala la kwa saizi nimeshapoa. Yaani sio game. Kwanza hata unaona hata saizi haya mambo sio, yani sio mambo ya ajabu saizi imekuwa. Ni mambo ya kawaida. Tumeshazoea, ni maisha, mfumo wa maisha tunayoishi sasa hivi. Kwa hiyo pale bwana kwa Juma kama kweli amefuata hicho alichosema, haya kwamba saizi anafika na ananitukana, ananizalilisha, mimi ile mimi siwezi kulijaji sana.
na wewe labda sasa wewe kwa upande wako unasema kwamba huwezi kulijaji kwa sababu yeye kashakukimbia na kama hivyo. Je, labda tetesi wengine wanasema utamwendea kwa mganga kwa sababu mali zako pia zingine nasikia kakimbia nazo.
Mimi kwenye hii imani siamini hiyo. Mimi dini yangu hairuhusu. Kwa hiyo yani niende kwa mganga, imani yangu hairuhusu kabisa. Kwa hiyo hapo mimi bwana nimeona kama Waswahili wanasema funika kombe maharamu apite. Ya, kwa hiyo ndo kama hivi. Ila mimi bro, yule atanimisi sana. Na ananimisi. Na kama kweli nilikuwa sipigi mwingi, kwa nini ananitafuta? Yupo pale na Juma. Sasa Juma pale, yani yeye amedata na kifua cha Juma.
Yeye anaposema kwamba Juma ana kifua, ana chest mrefu, handsome boy, kapanda juu kuliko wewe.
Sasa mimi yule paka sasa hivi akiniona, kwanza sauti yangu, hiyo sauti unaisikia? Kwanza alikuwa yani analoa kabisa sauti. Akasema baby, uko peke yako. Sina mwingine zaidi yako. Siwezi kuacha. Anasema uhuni wote nitafanya ila kwako nitanyanyua mikono. Maneno yake hiyo. Hata kwenye message hapo na ushahidi naweza kukuoneshea.
Kwa hiyo unachokiongea ni cha kweli?
Mimi sikufungi kamba. Mimi napenda kuongea stress. Yaani nyoke moja kwa moja yani. Nyoke kwenye point. Unaona? Mimi siwezi kukuambia uongo. Nikwambia uongo mimi nitafaidika na nini?
Kwa hiyo unachoniambia kwamba ni kitu exact kwamba wewe yani vitu vyote alikuwa anafanya kwako, akasema hivi sauti huna. Sasa sasa unatuambia sauti ndio unayo ambayo ndio inakuvutia. Yeye alisema sauti wewe ungurumi, yani ungurumi kama Juma.
Sasa ujinga ndio waliao, ndio alikuwa anawadanganya nyinyi. Mimi sauti ninayo. Na message zake ninazo na sijafuta. Maana mimi message zake zote hata yuko na Juma pale, message zake zote ananitumia message. Mimi na mimi mara nyingi tu namjibu poa. Nyingine anapotezea. Anatuma sijui nimekumisi, sijui nini, sijui nini na nini. Hivyo yani. Lakini mimi unasikia nikwambie kitu? Mimi na perform nacheza dakika 90 na nyongeza zinanyanyuliwa kabisa.
Kwa hiyo unatakiwa uniambie huwa unaenda 120, lakini pale kakana hilo swala.
Mimi napiga 120 mpaka naenda kwenye matuta bro.
Na bado Sara kakukimbia.
Nani?
Sara.
Sasa bro, kuna mtu asioachwa. Yaani sio kama ameniacha, tumeachana. Nikwambia basi ya umeniacha. Tumeachana.
Kwa hiyo lakini mpango wa sasa mpaka saizi unao wa kumrudia.
Eh?
Mpango wa kurudiana nao na.
Ah, mimi sina mpango.
Kwa hiyo una mpango kabisa kurudiana nao.
Ah, sina mpango.
Kwa nini?
Ah, siwezi kurudia matapishi mimi hata siku moja. Kwanza itaonekana ndo udumbukeni yani.
Ina maana
Kurudia matapishi. Kwanza wanawake bado saizi wako wengi. Kwanza mpaka sasa hivi wanajivuta ni hivi.
kwa hiyo nataka uniambie, umesema urudii matapishi, umesharudi kwa Marioo. Hilo jambo lina sahihi kwamba urudii matapishi, kwamba mtarudiana na Sara.
Na ufanye? Ah, siwezi kumrudia. Siwezi.
For sure.
Hata yule Juma ni mwili tu. Yule ni mdogo wangu. Unajua mimi kakake. Nilishakula ni ruhusa kutoa vyombo. Kwa hiyo hata jiproud sijui vipi.
Anawaseti sijui anawaseti labda huyu nani ara wake anitukana anizalilishe. Mimi kwangu yeye haijalishi kwa sababu ni mtu mwenye kupiga mato, kwa hiyo kwenye mti mwenye kupiga mawe. Kwa hiyo hicho mimi kama nachukulia tu ni kawaida. Kwa hiyo hili ni kama story tu imepita, kila mtu na maisha yake nini. Na mimi siwezi kuwa kwanza hivi nitaniingiza kifaa kipya, sio muda wote naweza kashusha mtoto kitanga au kashusha.
Kipi?
Pisi ziko nyingi tu.
Kwa hiyo nataka niambie pesa unao.
Eh?
Pesa unao.
Wewe unanionaje? Wale kuona watu wafupi maskini.
Kwa watu wafupi sio maskini, hela unayo ndo maana.
Yaani tofautisha, kuna ufupi kama aina tatu, kama aina mbili. Kuna ufupi ule kuzaliwa nao, kuna ufupi ule kudumaa. Sasa sisi ufupi ule wa kuzaliwa nao. Kwa hiyo sisi hapa watu sisi maskini ni wachache. Asilimia wengi 99 matajiri mabilionea. Kwanza wanatuita Wakongo. Wewe unajua Wakongo maana yake?
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ni mkongo. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hapa nipo na mwana ambaye ndo alikuwa mume wa Sala na Sala ndo kamkimbia, lakini mwamba bado anajitukuza kwamba yeye alikuwa anampigisha dakika 120 na wanaenda kwenye matuta, lakini bado mtoto kaenda kwa Kidali Juma, na sasa anajisifu kwamba yeye ni tajiri. Okay, sasa labda tunaweza kutuambia sasa utajiri au wa masheti, kwa sababu wanawake sasa wanazidi kukukimbia bro.
Unasemaje?
Labda hela zako ni za masheti, maana wanawake wanazidi kukukimbia.
Hamna. Unajua bwana, yani asikwambie mtu. Sisi ambao tumepokea neema kutoka kwa Mungu, ambao tumejaliwa angalau tuna visenti kidogo. Kwa tukae na wanawake sana, ukifuatilia hicho kitu kama hujui sasa.
Kweli kweli kweli.
Eh?
Angalia bwana Platinum Diamond hakai sana.
Sasa umeona Diamond ameoa, anakaa na mke ndani.
Hapana jawa. Hakai.
Sasa watu ili nikae na wewe muda mrefu ili ni search ili utokee kwangu.
Kwa watu wenye hela ndo tunafanya masheti.
Ha, bro, ndoa za mjini hazidumu. Kwanza hizi ndoa za mjini kama za mkataba hivi. Yaani inafika wakati na huyu kwa nini ameachana? Sijui amtimizii ndoa ndani, sijui mavi beda, mavi. Usiojua na sawa usiku wa giza. Ndoa ina siri kubwa sana bro. Amini ninachokwambia, ungeoa ndio ungejua nini maana ya ndoa.
Poa, unaambiaje vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa? Labda wao malengo yao makubwa waje waingie saizi kwenye ndoa hapa karibuni. Wewe unawashauri nini?
Mimi vijana wenzangu napenda tu kuwashauri. Unajua sawa tunajifunza kwa wenzetu. Of course hatukatai. Ila bali haya maisha ya muda mwingine unaweza kutamani kuwa single single single, kuwa bachelor bachelor mpaka lini? So what? Ili uweje? Wewe mwenyewe utakuwa kama utafakari. Dunia sasa hizi ina magonjwa mengi na maradhi aina tofauti tofauti. Yaani dunia sasa hizi imebadilika, dunia tuseme imekuwa kama tambara bovu. Kwa hiyo namshauri hao vijana hao pande mbili, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo fika wakati watafute wachumba waoe. Ama swala bwana yako atafute mtu anayeendana naye. Yaani asibambie. Unajua kama sasa hivi unakutana na mtu.